Naam, mafunzo ya kundi la pili la awamu ya 4 la wadau wa haki jinai zaidi ya 100 wamekutana katika mafunzo maalum yanayohusu namna bora ya uendeshaji wa mashauri ya uhalifu dhidi ya wanyamapori na makosa ya misitu, ambapo mafunzo hayo yamefunguliwa mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 2024 katika Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto IJA. Mafunzo hayo yamefunguliwa na Jaji wa Mahakama ya Rufani ambaye pia ni mkuu wa chuo hicho, Mheshimiwa Dr. Paul Kihwelo, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo. Na mafunzo hayo yamewakusanya washiriki kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Arusha, Manyara, Singida, Kilimanjaro pamoja na Tanga. Aidha, IJA ndiyo inayoendesha mafunzo hayo kwa ufadhili wa taasisi isiyo ya kiserikali ya PAMS Foundation inayojihusisha na uhifadhi wa mazingira na usalama wa wanyamapori. Na mafunzo hayo yatadumu kwa muda wa wiki moja tangu yalipozinduliwa mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 2024 na yatamalizika tarehe 3 mwezi wa 5 2024. Akizungumza mara baada ya ufunguzi wa mafunzo hayo, Mheshimiwa Dr. Paul Kihwelo amesema.
Mafunzo ambayo yameanza leo ni mafunzo ya siku 5 kwa kundi la pili la washiriki wa mafunzo ya uhifadhi wa wanyamapori pamoja na mali na mazao ya misitu. Ni mafunzo ambayo yanajumuisha, kwa kundi la kwanza tulikuwa na washiriki 60, kwa kundi hili la sasa ambalo limeanza kwa leo linajumuisha washiriki 100 kutoka mikoa ya Manyara, Singida, Kilimanjaro, Arusha na Tanga. Ni washiriki kutoka ni wadau mbalimbali. Tuna majaji 6, tuna mahakimu zaidi ya 50, lakini kuna wapelelezi kutoka vyombo mbalimbali 50, lakini vile vile kuna waendesha mashtaka ambao ni kutoka ofisi ya mashtaka ya taifa pamoja na baadhi ya maeneo ambao wanafanya polisi na wako 50 vile vile. Lengo la mafunzo haya ni kuwaleta wadau pamoja ili kuwajengea uwezo namna bora ya uendeshaji wa mashauri haya, kwa maana ya wote wapelelezi, waendesha mashtaka pamoja na majaji na mahakimu. Na tunawaleta pamoja kwa lengo moja ili kuwa na uelewa pamoja na hivyo kuwa na tija ya namna tunavyoweza kuendesha swala zima la uhifadhi. Tunatambua umuhimu wa hifadhi zetu, wanyama pamoja na misitu, na bila kulindwa ni kwamba hivi urithi huu utapotea. Kwa lengo kubwa kwa kweli la kuwaleta, tunatambua umuhimu wa hifadhi pamoja na mbuga zetu. Umuhimu wake ni kwamba zinachangia kwenye utalii pamoja na uwindaji ule ambao uwindaji ambao umehalalishwa kwa maana uwindaji wa wale wenye leseni. Kwa hayo yote yanaweza yanaingizia serikali mapato. Sasa kwetu sisi tunajua ni maeneo ambayo yana makosa mengi, na hii haya makosa ili wahusika waweze kuyafanya kwa ufanisi, maana yake wanatakiwa kuwa waletwe pamoja ili waweze kuwa na uelewa pamoja.
Aidha, kwa upande wake mkurugenzi wa taasisi ya PAMS Foundation ndugu Samson Kasala alikuwa na haya ya kusema.
Jina langu naitwa Samson Kasala, ni mkurugenzi wa PAMS Foundation. PAMS Foundation ni taasisi sio ya kiserikali. Imesajiliwa Tanzania, lakini pia tunafanya kazi nje ya Tanzania katika nchi nyingine. Kwa maana ya kwamba ni taasisi ya Tanzania lakini pia ni ya kimataifa. Lengo letu kubwa hasa PAMS Foundation ni kuwezesha wale wote ambao wanajaribu kulinda mali zetu au wanalinda mali zetu za mali asili nchini, hususan wanyamapori na misitu. Mara nyingi, kwa mfano kama hapa Tanzania, tunaunga juhudi ya sera za Tanzania hususan zinazohusu masuala ya wanyamapori na misitu na mali asili zetu nyingine. Kwa hiyo sisi vyombo ambavyo vipo mstari wa mbele katika kulinda mali asili zetu kama wanyama wa pori na misitu, huwa tunaunga juhudi zao kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kushirikiana nao katika kufadhili mafunzo mbalimbali yanayofanyika.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema mafunzo hayo yatawaletea tija kubwa, kwani yatawajengea uwezo wa kiutendaji na kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa urahisi.
Jina langu naitwa Amanda Evans Lushakuzi, ni wakili wa serikali kutoka ofisi ya mashtaka Arusha. Katika mafunzo haya, kikubwa ambacho tunakuja kujifunza, actually hatujifunzi, tunakuja kupata experience ya wote kwa pamoja jinsi tunavyofanya kazi. Kwa mfano sisi waendesha mashtaka, kwa kifupi tuko katikati. Kesi zinapokuja zinaanzia kwa wapelelezi, watazifanyia upelelezi, then zitakuja katika ofisi ya mashtaka. Tutaangalia zile kesi zinazohusu wanyamapori Au masuala ya mazingira kama zinakidhi kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo sisi kama waendesha mashtaka tupo katikati. Kwa hiyo katika mafunzo haya tunakuja kushirikiana na taasisi zote, wapelelezi wanafanya nini, sisi waendesha mashtaka tunafanya nini, na mahakama pia wao majukumu yao ni kufanya nini. Tunajua mahakama wenyewe ndio muhimili wa mwisho unakuja kutoa maamuzi kama pale kesi inapokuwa imechukuliwa mahakamani.
Majina yangu naitwa Rutaga Bomba Kona, ni afisa mhifadhi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania. Mafunzo haya yana tija kubwa sana kwetu sisi na uhifadhi kwa ujumla Tanzania, kwa sababu sisi tuko katika vita dhidi ya matukio mengi yanayohusika na nyara za taifa au nyara za wanyamapori. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la kuchukuliwa kwa hizi nyara katika mazingira ambayo sio halali, mazingira ambayo ni mazingira ya biashara ambayo sio halali, mazingira ambayo yanapelekea matumizi ambayo sio halali ya wanyamapori kama chakula. Sasa ni wimbi kubwa sana ambalo linasababisha upungufu wa hii rasilimali ya taifa kutoka katika mazingira yake ya asili. Na vita dhidi ya hujuma hizi zinazofanyika ni vita kubwa ambayo inahusisha taasisi na mamlaka tofauti, na mojawapo ya taasisi zinazohusika moja kwa moja na katika vita hii ni wahifadhi kwa ujumla, taasisi za kisheria kama mahakama na vyombo vingine vya ulinzi. Mahakama kama muhimili wa haki umesimama mahali ambapo ni kama mtetezi wa sheria inayohusu hawa viumbe. Na tukumbuke kwamba hawa viumbe ni viumbe hai ambao hawana mtetezi, hawaongei, na sisi kama mamlaka au taasisi tumekasimishwa kuwa waongeaji wa hivi viumbe visivyokuwa na sauti katika masikio ya watu. Sasa tunapofanya kazi hii tunafanya kwa ushirikiano wa vyombo vya sheria ambavyo mahakama ni sehemu mojawapo ya hivi vyombo vya sheria. Sasa inapoweza kutuleta pamoja tukalifanya hili, kwanza tunatanua wigo mpana wa uelewa wa masuala haya ya wanyamapori kwa taasisi ya mahakama peke yake na kwa taasisi zingine za uhifadhi ambazo zinafanya mambo haya ya uhifadhi katika nchi yetu. Kwa hiyo kuja hapa katika mafunzo haya kunaongeza wigo mpana wa uelewa kati ya hivi vyombo vya ulinzi na vyombo vya sheria vinavyosimamia sheria na hasa sheria za wanyamapori na sheria za nchi kwa ujumla.
Nikiripoti kutoka hapa Chuo cha Uongozi wa Mahakama IJA kilichopo hapa halmashauri ya mji wa Lushoto, wilayani Lushoto mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.